Mume wangu, naomba upumzike. Mimi nitampeleka Kiboksi hospitali akapate hivyo vipimo.
We Kiboksi si ulikuwa naye hapa tangu asubuhi, na hali yake ya ugonjwa si umeiona? Hukumpata dawa. Kwa nini mimi nichukue jukumu la kumpeleka kwenye vipimo afu wewe uje kunizuia kwamba umpeleke wewe?
Mume wangu, nimekwambia nilikuwa na kazi lakini.
Ah, uko na kazi. Nitampeleka mimi.
Sasa hapo ubaya uko wapi?
Okay, tusibishane. Mpeleke akapate vipimo. Baada ya hapo utaniambia nini kinachomsumbua, tujue tunamchukulia dawa gani.
Sawa mume wangu. Mume wangu, samahani. Nataka Kiboksi aende kwa bibi yake.
Kwa nini aende kwa bibi yake?
Kuna safari nataka niende nyumbani. Kuna vitu nataka niende nikaviweke sawa.
Yaani unataka uende safari zako, mtoto aende kwa bibi yake. Aya, vipi kuhusu shule?
Si anaenda wiki 2 tu.
Hebu nisikilize wewe mwanamke. Yule mtoto nimekabidhiwa na familia. Wakiwa wanafahamu hapa nyumbani nina mwanamke anaweza kupata huduma zote yule mtoto. Na ndio maana nikaaminika nikakabidhiwa yule mtoto. Sasa sikiliza, yule mtoto ni jukumu lako wewe. Nimekukabidhi wewe, mimi sishindi hapa nyumbani. Unaposema uende wiki 2 kwenye mizunguko yako, yule mtoto nani anamhudumia hapa? Kwa bibi yake yule hawezi kwenda, kwa sababu sio likizo. Sio kipindi cha likizo hichi.
Na wewe unaona sahihi Kiboksi kubaki hapa na mimi nikabaki hapa, mambo yangu yakalala?
Unanipayukia? Sikiliza wewe, hizo safari zako za ghafla ulikuja kuniambia. Mimi hilo silitambui la wewe kuondoka, sijui kwenda kwenu, sijui kwenda kufuata nini, unajua mwenyewe. Hapa nyumbani hatoi mtu mguu. Sijui umenielewa? Unabaki hapa kwa ajili ya kumwangalia mtoto, kwa ajili ya kuangalia hii familia. Ninapotoka yule mtoto aende shule, aoge, apate chakula kwa wakati, umfuatilie kila hatua kuhusu swala la shule. Hizo habari zako za safari tutakosana mimi na wewe.
Kwa maana hiyo mambo yangu yasimame kisa Kiboksi. Kumbuka wewe mwanaume, mimi sina mtoto na sina mpango wa kuzaa kabisa mpaka mipango yangu itapokaa vizuri. Sasa ukiwa unaniambia sijui Kiboksi sijui nini, sitaki, mpeleke kwa bibi yake.
Mimi naona tunabishana. Sasa basi, kama wewe kweli ni mwanamke ambaye unajiamini, utoe huo mguu hapo, funga safari, ondoka. Usirudi tena hapa.
Kwa hiyo Kiboksi ana thamani sana. Kazi ninayoenda mimi kuifanya kwetu haina thamani.
Mimi nimemaliza. Funga safari, nenda, usirudi. Si unakwepa majukumu wewe? Mchukue mtoto mpeleke kwenye vipimo. Sihitaji maswali mengine tena. Nadhani umenielewa.
Kwa hiyo huyu mtoto kikwazo kwangu kufanya mimi mambo yangu.
Toka basi.
We mjinga, sikiliza nikwambie, vinavyoendelea humu ndani, ole wako mwambie mjomba wako. Nitakuja kukunyonyoa, nitakuua. Umenisikia?
Sawa.
Na akikuuliza umemeza dawa, mwambie ndiyo nimepata vipimo na dawa nimemeza.
Sawa, nimekuelewa shangazi.
Usiniangalie. Umenielewa? Haya, ndani.
Hivi wewe mwanamke, mbona una roho mbaya sana wewe? Huyo si mwanao? Kwa nini unamnyanyasa nyanyasa? Eh? Unamletea roho ya korosho. Yaani kama sio mwanao uliomzaa. Eh? Sasa sikiliza. Ngoja nije hapo unieleze vizuri au unisikilize ambacho nataka nikuambie. Maana kila siku nikikuangalia unamnyanyasa huyo mtoto.
Kwani wewe nani unaoingilia maisha yangu?
Maisha yangu humu ndani yanakuhusu nini wewe? Alafu sikiliza, wewe ni mtoto wa kiume. Haya mambo ya kufuatilia fuatilia maisha ya watu hayakuhusu kabisa.
Nisikilize nikwambie wewe mwanamke. Wewe utaniambia mimi nina tabia za kike, lakini nakwambia ukweli. Huyo si mwanao huyo? Eh? Kwa nini unamnyanyasa? Au kule leba ulienda kucheza vitenesi eh? Eh?
Nilienda kucheza kitenesi, nilienda kucheza singeli, hayakuhusu. Ila wewe hizo tabia zako zirekebishe. Wewe ni mtoto wa kiume, fuatilia maisha yako. Pengine maisha yako ni magumu sana, halafu unafuatilia ya kwangu mimi ninavyoishi na familia zangu. Sikiliza, naomba usinifuatilie, nitakufanya kitu kibaya, hutasahau maisha yako yote.
Usinitishe wewe. Mimi ndio Gwata, mzee wa kuwagwatua. Kama haunifahamu, nifahamu leo. Waulize wenzako wakina Pazia, wakina Jambia, wananifahamu vizuri sana kama mimi ni Gwata mzee wa kuwagwatua. Nisikilize nikwambie, au nikupe ushauri tu. Huyo ni mwanao umemzaa mwenyewe. Machungu unafahamu wewe mwenyewe. Kwa nini unamtesa?
Huna cha kunishauri wewe, wakati maisha yako tu wewe mwenyewe unaendesha kama mtoto wa kike.
Hata kama ukanitukana, maliza matusi yako yote, lakini ukweli mimi nimekufikishia. Kama unaumia we umia, na nikupe tu habari ya kwamba ni hivi, mimi sitoacha kukufuatilia hata siku hii moja. Ndio utanijua mimi ni Gwata au mzee wa kuwagwatua. Hapo umeakanyaga, umeanza, bado mchezo unaendelea.
Nini? Sijui nimetokea wapi linafuatilia maisha yangu.
We Kifungo, rudi hapa. Hujaniona hapa nimekaa? Mbona umenipita tu bila kunisalimia?
Ukiona hujasalimiwa ujue uonekani. Ungeonekana ungesalimiwa.
Unasemaje wewe? Sijui naota.
Hivi na bi mkubwa, hiyo tabia yako ya kumaindi vitu vidogo utaacha lini?
Unasemaje wewe? Kwa hiyo wewe hujaniona hapa. Hiki kilikuwa ni kisiki, si ndio?
Hujanisikia au dharau?
Unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Kama umezoea kumdharau mama yako, ni mama yako, sio mimi. Sijui unanielewa. Ipo siku nitakuja nikukabe hivi.
Mke wangu. Vipi, mbona unamfokea mtoto? Amekufanya nini? Kifungo. Umemfanya nini mama yako?
Sikiliza Faza, mwambie mkeo. Anapenda sana kumaindi vitu vidogo vidogo. Mimi nimetoka zangu shule kisa sijamuona, sijamwamkia ndo anaanza kumaindi kumaindi.
Umemsikia? Umemsikia? Umemsikia mwanao? Umemsikia maneno ananitolea mimi?
Sasa mke wangu, mtoto amepita hajakuona. Wewe unang'ang'ania akusalimie, hajakusalimia. Kuna ulazima gani wa kufanya hivyo? Huyu ni mtoto mdogo, muelekeze vizuri. Kifungo, hebu nenda ndani.
Sawa.
Ipo siku yake nitakuja kumfanyia tukio hilo. Mwenyewe utanichukia.
Hebu nisikize mke wangu. Huyu ni mtoto mdogo. Amepita amekwambia hajakuona. Hebu muelewe, ni mtoto huyu. Sasa unavyomuita afu na kumfokea fokea kama hivyo, unamfundisha nini? Ndio maana siku zote nakuletea dharau. Mtoto halelewi hivyo. Muonyeshe mapenzi.
Yaani yeye mtoto anatoka shule ananikuta nimekaa hapa. Ananijibu anavyojisikia yeye.
Huyu mtoto abidi ukumbuke kwamba sio mwanao. Na maana unapomfokea fokea kama hivyo anaona kama vile unamnyanyasa.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje wewe na mtoto wako? Na kuambia mtoto wako jinsi vitu anavyonifanyia. Lakini wewe kama mume wangu unashindwa kukaa chini kumuelewesha mtoto kwamba huyu ni mama yako. Lakini wewe upo pamoja naye. Kwa sababu mimi sijamzaa, si ndio? Sasa nitamuonyesha. Mimi nitamuonyesha. Wewe kama mimi nina makosa, basi sawa. Naombeni mnisamehe mimi. Ila ipo siku yako.
Na mimi tena vipi? Wakati mimi ndo natakiwa nikuulize wewe vipi? Au ulikosea masharti eh?
Hakuna mtu alioniona, nilifunga milango yote nikahakikisha ndani hakuna mtu.
Na wasiwasi na wewe, itakuwa kuna sehemu wewe umezingua, itakuwa kuna mtu kakuona wakati unaeka dawa. Sawa, isiwe kesi. Naenda kuangalia fataki, yani dude mashine. Nihakikishe mpaka unakuwa na furaha shoga yangu. Kwa nini anakunyima nyima amani?
Kweli shoga yangu, sina raha. Jana nimemdanganya mume wangu nataka nisafiri, amenikatalia kata kata na niambia nibaki na kiboksi. Hapa sina raha.
Basi sawa, maana hapa nyumbani kwako sasa hivi maana umekuwa kama sijui kituo cha polisi. Maana mume wako mara kwanza alinikuta ndani, akija kunikutana hapa itakuwa kesi, itakuwa gumzo. Basi ngoja mimi niende nikuache.
Sawa rafiki yangu, lakini nipambanie furaha yangu irudi.
Wewe usijali, uko na mimi. Mimi ndo mwamba wa Lusaka. Jiamini, yani una shoga tena shoga, yani shoga kweli kweli. Tutamuonyesha huyo kiboksi mpaka nywele zimsimame hivi. Kuwa na amani. Nikirudi hapa tunahakikisha mambo yote yapo sawa.
Sawa. Wewe unafanya nini hapa? Ha? Nakuuliza wewe unafanya nini hapa? Kwa maana ulikuwa unasikiliza mazungumzo yangu eh? Umeanza lini kunifuatilia? Umeanza lini kunifuatilia?
Sijasikia chochote shangazi, nilikuwa nataka kupita.
Sasa wewe naona unataka unitanie. Na unanizoea sana eh? Kwa nini hutaki kunikalia mbali? Kiboksi, nataka nikufanyie kitu kibaya. Hutakuja kukisahau maishani mwako. Yaani ukikaa tu kumbukumbu zitakuwa zinakurudia.
Wetifa. Vipi tena katika begi langu? Mbona jichekesha chekesha? Nachekesha tena eh. Vipi kwenye begi langu mama na umeshika hela?
Hii ndiyo hela. Hii hela nimeitoa kwenye begi la Sabla. Nikajua tu hii hela itakuwa moja kwa moja ni ya kwako kwa sababu siku ile mlikuwa mnagombania kuhusu hii hela. Kwa hiyo nikaona bora nikuwekee kwenye begi lako.
Haya makubwa. Umeikuta wapi?
Nimeitoa kwenye begi la Sabla huku chini. Kwa hiyo nikaona bora nikuwekee kwenye begi lako. Ukirudi nikuelezee kuhusu hii hela.
Na wasiwasi na wewe. Au ndio ulochukua?
Nimekwambia hii hela nimeitoa kwenye begi la Sabla.
Nipe hiyo pesa. Hii si ndio 20,000 yenyewe jamani ya?
Ndio hiyo hiyo hela yako. Bila shaka tu ile Sabla alichukua afa akaificha. Sasa leo mimi ndo nimeiona.
Tifa uliiba.
Kwa hiyo Nisha mimi jema langu lipi? Au baya langu lipi?
Okay, sawa. Mimi nitamwambia akija nimeiona kwenye begi lake.
Wewe Nisha, subiri nikwambie, acha uboya. Alafu we mtoto wa mjini, hiyo hela hiyo kaa nayo. Yes, alisema umpe siku 2 atakupa hela nyingine. Acha ifike siku 2 alafu atakupatia tena hiyo hela, nayo akikupa chukua.
Tifa, acha uswahili.
We naye.
Nipishe. Sasa nisikilize. Hii pesa naikaumu. Sasa nisikute, nitajua ndio umechukua.
Mimi sio wa hivyo. Hapo kwenye ushukuru Mungu kuhifadhi hela yako.
Natoka. Ila nitarudi baadaye.
Utajua mwenyewe.
Wewe, aya, luka. Naomba uluke.
Shangazi, mimi nimechoka, nione huruma.
Lakini nini nimekwambia luka wewe? Wewe nitakufumua wewe. Aya, luka.
Shangazi, ila mimi nimechoka.
Haya, naomba usogee hapa haraka. Sasa wewe si unapenda kufuatilia mambo yangu? Sasa subiri nikuonyeshe. Si unapenda kunifuatilia? Subiri nikuonyeshe. Tia mikono juu. Nyosha, nyosha mikono.
Lakini shangazi, mimi siwezi.
Uwezi nini? Kufuatilia mambo yangu unaweza eh?
Shangazi, mimi nimechoka.
Umechoka nini? Huu sogeza huku na huu sogeza huku, weka vizuri hapa chini. Kwenye kufuatilia mambo yangu ni hodari eh?
Shangazi, nionee huruma hata kidogo.
Na usikae huku huku, usikae. Haya, weka vizuri.
Pole.
Asante.
Haujaumia?
Nimeumia.
Ah, pole. Ah, nenda ndani. Nenda ndani tu. Sasa wewe shoga yangu nawe vipi eh? Mbona unataka kuharibu? Unamtesa mtoto hivi hadharani watu wakikuona. Hapa yenyewe mume wako nimepishana naye sasa hivi, yupo huko nyuma anakuja. Unashangaa nini? Hmm? Alafu ukitaka kula na kipofu usimshike mkono, atakushtukia. We vipi wewe bwana, kwa kama sio mtoto wa mjini.
Shoga yangu, kweli leo nilikuwa naenda kuyabananga hivi hivi, hata sijui ningemueleza nini.
Sasa basi, fanya mambo yako kwa umakini. Siku ukija ukibambwa usinitaje, maana muda wote nakusii. Sio, umenielewa?
Shoga yangu, mimi nakushukuru.
Haya, ndio hivyo, maana mimi naondoka. Mume wako yupo huko anakuja. Kuwa makini na huyo mtoto,
Sawa, nitakuwa makini, usijali.
maana sijui umemchubua mikono, sijui umevaa, mimi sijui. Kwa heri.
Nataka nishangae huyu roho mzuri kaitoa wapi, ila namshukuru. Hili haliwezekani kuniletea mimi mfanyakazi ndani, siwezi.
Hebu sikiliza wewe. Wewe ndio uliyedai kwamba unataka kusafiri. Wiki 2 uende nyumbani kwenu. Aya, kiboksi nani anayemhudumia? Ndio maana nimechukua jukumu la kumleta huyu binti hapa afanye huduma kwa ajili ya kumhudumia mtoto awe aendelee kwenda shule.
Huyu binti akae hapa na ndani kwangu sitaki mfanyakazi. Na kuhusu swala la kusafiri, wewe si ulinikataza wewe? Alafu unaniletea mfanyakazi. Ulimshirikisha nani?
Wewe kipindi unapangilia mipango yako wewe ya kuondoka ulinishirikisha mimi? Si ulinikurupua tu kaniambia wewe unataka kusafiri, mtoto arudi kwa bibi yake. Sasa hilo haliwezekani. Huyu binti ndo ameshafika hapa afu haondoki. Nadhani umenielewa, sitaki kelele mimi.
Wewe binti, naomba uondoke.
Wewe mtulie. Huyu nimemleta mimi hapo, hujamleta wewe.